Sifa na jina lake litukuzwe, yeye aliye mtakatifu na Mungu mwenye nguvu, kwa jina lake takatifu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hongera kwa Jumatatu na kwa wiki nyingine nzuri njema. Mapenzi ya Mungu yakatimizwe tena, yaombe yaombe, na Roho Mtakatifu yupo wa kutusaidia, wa kutufundisha. Mungu akupe tena kibali na neema katika wiki hii, na ukapate ushindi katika yote kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen, amen. Karibu sana tupate kusikia neno la Mungu lenye uzima, lenye baraka. Tupokee, kwa kuwa hilo ndilo nguvu yetu na ushindi wetu. Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, kwa jina lako Yesu, asante Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa fadhili zako na neema yako. Ninaomba tuongoze wewe katika wiki hii tena yote kwa neno lako la uzima, maandiko matakatifu tuyaelewe. Bila wewe hatuwezi kuelewa, hatuwezi kufahamu. Ninaomba tukafunuliwe kwa Roho wako tupate kujua kwa hakika yaliyo mapenzi yako, katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu muweza, mwenye uweza wote na nguvu. Asante Mungu tupendaye sana na kutuosha katika damu ya milele. Asante Mungu tupendaye sana na kutupa neema na rehema katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Utukufu wote ni wako Baba, na nguvu na nguvu tuwezeshe. Asante kwa wiki hii, ikawe ya furaha, ya baraka, ya ushindi, ikawe ya neema na maongezeko tele tele, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu ni mkuu sana na Mwokozi anayetupenda. Karibu na Mungu ana jambo nasi wiki hii tena. Ana jambo jema mno. Lakini wiki hii twende sasa, tuanze na wiki hii kwa ujumbe huu. Yesu ana mpango mzuri na wewe, na mimi na wewe. Yesu ana mpango mzuri na wewe. Sasa utafute huo mpango ni upi? Maandiko ndio yatakayotuambia. Lakini fikiri, tafakari. Unapotafakari pia kuna kitu au kuna sauti utaisikia, kuna kitu kitaumbika ndani. Tunapoendelea kutafakari wema, ukuu na upendo wa Yesu, msalaba wa Kristo, mateso ya msalaba, ufufuko wa Yesu Kristo, mambo makuu sana aliyoyatenda. Tukiendelea kufikiri, kuna jambo linaumbika katika mioyo yetu, katika maisha yetu. Kuna jambo hakika litatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana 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 na milele. Yesu ana mpango mzuri na wewe. Anakuwazia mema. Yesu ana mpango mzuri na wewe, anakuwazia mema. Sasa shida iko kwetu mimi na wewe. Hapo ndipo tunatakiwa tutengeneze, tukae makini, kwa sababu sisi ndio wa kuharibu au ndio pia wa kutengeneza. Anapotutengenezea, na tunatakiwa tujue. Ngoja tuone maandiko matakatifu yanavyotuambia katika Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Tuone huo mpango mzuri na kusudio zuri la Yesu kwa mwanadamu. Yohana sura ya 8 inaanzia mstari wa 31, tashuka mpaka pale chini. Anasema hivi Yesu: Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahim, wala hatujawa mtumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Mstari wa 37, najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahim, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Amina. Amina. Karibu sana. Yesu ana mpango mzuri kabisa na maisha yako. Yesu ana mpango mzuri na maisha yetu.
Yesu ana kusudi jema juu ya maisha yetu kabisa kabisa, tena sana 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 sana. Yesu anaonyesha hilo kusudi na huo mpango alio nao, na anaanzia kule kwa Wayahudi, anaanzia pale Yerusalemu au niseme pale Israeli. Anasema na watu hawa ambao wako kwenye imani lakini hawajui kama ni kama wapo wanaongozwa na sheria, wanafikiri wako upande wa Mungu, lakini inavyoonyesha ni kwamba wako kidogo sana, na kwa sehemu kubwa wako nje ya mapenzi ya Mungu. Lile kusudi la Mungu wameliacha, wamegeukia lingine. Na Yesu anaonyesha wazi hapa, walijiona wako huru, lakini Yesu anaona ni watumwa, wako kifungoni, lakini wanajiona wako huru na wanatembea, wanaishi, wanaona mambo yao yanaenda, hawana shida. Ndipo hata anawaambia hawa Wayahudi, wanamwambia sisi hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu, sisi hatujawahi kuwa mtumwa. Wanamwambia sisi tuko huru. Sisi tu uzao wake Ibrahim, wala hatujawa mtumwa wa mtu wakati wowote. Nao unasemaje mtawekwa huru? Tunawekwa huru kutoka wapi wakati sisi hatujafungwa? Hatupo gerezani, hatuko chini ya utawala wa mtu kwamba tunatumikishwa na mtu. Unasemaje habari za uhuru? Sasa Yesu ndipo hapa anaonyesha mpango wake, na kwamba Yesu alikuwa na mpango mzuri na wao. Uko wapi huu mpango? Anasema mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwamba watakapokaa kwenye neno lake, watakapoingia, watakapobeba kile alicho, watakapopokea kile alicholeta Yesu, kile alichobeba Yesu, wakikipokea, anasema ndipo watakuwa kweli kweli. Kwa hiyo inaonyesha hawakuwa wanafunzi kweli kweli, hawakuwa wa Yesu kweli kweli. Maanake kama walikuwa sijui chembe chembe tu au robo tu. Kwa sababu anapoambia mtakuwa kweli kweli, maanake ni kwamba bado hawajawa, au kama wamekuwa basi bado hawajawa kweli kweli, wako nusu nusu, hawajaeleweka. Lakini mpango wake ni kwamba wawe wanafunzi wake kweli kweli, wawe watu wake kabisa kabisa kabisa, wawe watu wa Yesu kabisa kabisa, ili wapate kile ambacho Yesu aliwapelekea. Na ukiendelea anasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo mpango mzuri wa Yesu juu yangu na juu yako, juu ya Israeli, juu ya watu wote alipokuja, ulikuwa ni kuwekwa, ni kuijua kweli kweli, ni kuwekwa kuwa wanafunzi wake kweli kweli, au watu wa Yesu kweli kweli. Lakini anasema na hiyo kweli ituweke huru, kuwekwa huru kabisa kabisa, akili, ufahamu, mwili, nafsi, maisha yawe huru kabisa. Mpango wa Yesu kwa dunia, kwa ulimwengu, ni yeye kufanya watu wawe wanaijua kweli, na kweli yenyewe ni yeye, watu wawe huru, na nguvu zake ndio zinatuweka huru kabisa. Huu ni mpango wa Yesu kwamba watu wawekwe huru, watu wawe huru kabisa, watu wawe huru kabisa, wawe huru sana sana, wawe huru nafsi zao, wawe huru fahamu zao, wawe huru maisha yao. Huu ni mpango wa Bwana Yesu kwamba watu wawe huru kabisa, wawe huru kutoka utumwa wa dhambi, kutoka utumwa wa mashetani, kutoka utumwa wa sheria. Wasifungwe au wasiwe chini ya sheria tena, ila wawe chini ya neema. Neema iwe juu yao, sababu ni neema juu ya neema. Yohana 1:16. Yohana 1:16. Kwa hiyo huu ni mpango wa Yesu. Mpango wa Yesu ni sisi kuwa huru kabisa. Sasa wakati mwingine sisi tunaweza, mwanadamu anatembea anajiona yuko sawa, kumbe hayuko sawa. Ndio pale mahali pengine Biblia inasema ajidhanie kuwa amesimama, angalia asije akaanguka. Kwa hiyo inatupasa kujichunguza, tuko huru kweli kweli? Maandiko haya wakati mwingine tunayachukulia kawaida, kama tumeshazoea vile. Je, uko huru kweli kweli wewe? Moyo wako, nafsini mwako, akili, maisha, tuna uhuru kweli kweli?
Lazima uhakikishe unao uhuru kweli kweli, kwa sababu Yesu anasema kwanza tuifahamu kweli. Hiyo kweli ni nini? Yesu ndio hiyo kweli, habari njema zake. Kwa Yesu, jina la Yesu ndio kweli yenyewe. Habari aliyotuletea ndio kweli yenyewe. Kila alichotuletea ni kweli. Msalaba ndio kweli yenyewe. Ufufuko wa Yesu Kristo, huo ndio ukweli wa Kristo, kwamba maisha halisi ni hayo ya kila mtu duniani, na kwamba mbinguni tunakwenda, anakuja kutunyakua Yesu. Kwa hiyo lengo la Yesu ni watu kuwekwa huru kabisa. Anasema wawe huru, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Si kuwa huru kuishi unavyotaka au uvae unavyotaka au utende unavyotaka kwa maana ya kufanya mabaya, lakini kufanya kuwa huru kwa kufanya yote yampendeze Mungu. Uhuru huo ni katika kumpendeza Mungu na wanadamu pia, kwamba Mungu atapendezwa. Chochote tutakuwa hatufungufungwi tena, hatuko kwenye vifungo wala vizuizi tena, tumeachiliwa. Lakini kuachiliwa huko haimaanishi tukafanye tunavyotaka, ila tutafanya yale ambayo Mungu ameturuhusu tufanye. Roho Mtakatifu, maandiko matakatifu, tutakuwa huru kweli kweli. Naomba niende tena tuangalie tena mstari wa 34. Yesu akajibu, amini amini nawaambia. Huo ndio mpango wa Yesu tena. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. 35. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Unaona, mpango wa Yesu ni kwamba wakae nyumbani mwa Bwana siku zote. Yesu anawafunulia kwamba mwana hukaa siku zote nyumbani, ila mtumwa hawezi kukaa. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo mpango wa Yesu pia ni kujulisha ulimwengu juu ya huo utumwa wanaosema kwamba ni dhambi. Dhambi ndio utumwa wenyewe, dhambi ndio utumwa wenyewe, na kwamba anasema mstari wa 35, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Mtoto aliye nyumbani, aliye katika kweli, aliye katika kweli ya Mungu, anakaa nyumbani mwa Mungu. Mungu ni baba yake. Kwa hiyo atakaa nyumbani mwa baba pasipo mashaka, atakaa kabisa pasipo shida, kwa sababu baba amempenda, naye anampenda baba, ameijua kweli na anakaa kwenye kweli. Basi anakaa nyumbani mwa baba siku zote, hatoki hapo kwa baba, hawezi kutoka. Kwa nini hatoki? Kwa sababu anayo kweli, amejua kweli, amejua nyumbani kwake ni wapi, amejua baba yake ni yupi, amejua ukombozi wake, amejua njia. Kwa hiyo huyu ndiye yuko huru kweli kweli, na huyu ndiye mwana, ana urithi, ana urithi, amewekewa urithi. Kwa hiyo ataishi, anaishi kwenye urithi, anaishi kwenye ahadi, anaishi na ana uhakika, kwa sababu amehakikishiwa na Baba, anaishi kwa Baba. Kwa hiyo hana mashaka, hatuna mashaka. Ukikaa kwa Yesu, unajua umekombolewa kweli, na maisha yetu yaonyeshe kweli tu waliokombolewa. Matendo yetu, maisha yetu yaonyeshe kweli kwamba tu wana wa Mungu. Haleluya. Ndipo anaendelea anasema, mwana atakaa siku zote, anakaa, mtoto anakaa, hawezi kuondoka, anakaa kwenye urithi, anakaa kwa Yesu siku zote, hawezi kuondoka ondoka. Haleluya sana. 36. Yesu anaendelea kuonyesha kusudi lake na mpango wake mzuri kwetu. Anasema, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo ujumbe huu kwamba Yesu ana mpango mzuri na sisi, Yesu ana kusudi jema juu yako, Yesu ana mpango mzuri juu yangu, juu yako, wiki hii na wiki zote na miaka yote, ni huu: kuwekwa huru kabisa kabisa. Una uhuru kabisa, una uhakika uko huru kabisa. Tukikaa tukisema mimi ni wa Yesu au tukisema sisi ni wa Yesu, maanake tumemjua Yesu na Yesu ametuweka huru kweli. Hatuko kwenye kifungo tena, hatuko kwenye giza tena, Hatujapotea, hatupotei, hatupotei, tupo salama. Anasema mwana akiweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo lengo la Yesu, kusudi la Yesu, mapenzi ya Yesu ni sisi tuwe huru kabisa, tuijue kweli na tuwe wa kweli kabisa kabisa, tusiwe na maisha ya uongo uongo tena. Akituweka huru tunakuwa huru kweli sio kidogo. Anasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Na hapa anaendelea kuwajulisha kwamba ninyi mko kwenye mauti. Anawaambia mstari wa 37, najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahim, lakini mnatafuta kuniua. Kwa nini? Kwa sababu ndani yenu hamna neno langu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawajui mpango wa Bwana Yesu mzuri ulioletwa kwao. Mpango wake haukuja ili waangamie, bali mpango wa Yesu ni ili wakombolewe. Kusudi la Yesu alikuwa kuangamizwa kwao. Kusudi la Yesu ni kuokolewa. Kusudi jema la Yesu ni wao kuokolewa, ni kuokolewa. Huo ndio mpango wa Yesu kwa dunia, kwa ulimwengu. Huo ndio mpango wa Yesu kwa wana wa Mungu na kwa wote wanaomwamini, watakaomwamini leo. Haleluya, haleluya, haleluya kabisa. Jina la Yesu litukuzwe mno na lisifiwe sana na litukuzwe milele na milele na milele. Bwana akupe neema tena ya kuendelea kujua kwamba unatakiwa kuwa huru kabisa kabisa. Anasema tutawekwa huru kweli kweli. Kwa hiyo mpango wa Yesu ni sisi na maisha yetu yote tuwe huru kabisa, tuwe huru, tuwe salama, tuwe na ushindi, tuwe na furaha kweli kweli, tuwe na amani ya kweli kweli, tuwe na maisha bora kabisa, tuwe na maisha ya nguvu za Mungu, sio maisha dhaifu na manyonge, tusiwe na maisha ya ovyo ovyo. Huo sio mpango wa Yesu kwetu, huo sio mpango wa Yesu kwako, kwamba wewe ni mtu wa machozi machozi, kulialia tu, wewe ni mtu tu wa kuteseka teseka, wewe ni mtu tu wa magonjwa magonjwa. Huo sio mpango wa Yesu. Huo sio mpango wa Yesu. Hilo sio kusudi la Yesu. Yesu ana mpango mzuri na mimi na wewe na sisi, ana mpango mzuri. Huo mpango mzuri ni kutuweka huru kabisa. Huo mpango mzuri wenyewe ni sisi tuijue kweli yote, tusidanganyike tena, wala tusidanganye sisi, na neno la Mungu alichanganywi na uongo. Kanisa liwe huru kabisa, liwe la kweli kweli, watumishi wa kweli kweli, sio watumishi wa uongo uongo, watu wa kweli ya Mungu, wameijua kweli ya Mungu. Huu ndio mpango wa Bwana Yesu. Hili ndilo kusudi la Bwana Yesu. Tufahamu kabisa juu ya mapenzi yake ni yepi, tujue kabisa kusudi lake ni lipi kwetu. Ujue wewe mwenyewe ufahamu kabisa, uwe na uhakika, hapa niko sawa na hiki ndicho Yesu alikitaka. Sio kubahatisha bahatisha, sio kwenda kwa kubunibuni, kwa kubahatisha, hapana, uhakika. Na tuyafanye mapenzi ya Mungu. Tuepukane na dunia, dunia isitudanganye, na kwamba tusichukue namna ya dunia tukaingiza kanisani wala kwenye maisha yetu. Anasema katika Warumi, muiepuke, msifuatishe namna ya ulimwengu huu, tusifuatishe namna ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu amekuja atubadilishie maisha, atuondolee maisha ya kale, atupe maisha mapya, atuondolee kwenye maisha ya zamani, atupe maisha mapya, atuondoe kwenye vifungo, atuweke huru kabisa. Tuwe huru, huru milele yote, huru kabisa kabisa, tuwe huru tele tele tele, tutembee katika uweza wa nguvu zake, tuishi katika mapenzi yake, tutembee katika mapenzi yake. Mpango wa Yesu ni sisi kuokolewa. Mpango wa Yesu ni wewe kufanikiwa. Tutoke kwenye kushindwa, twende kwenye kushinda. Tubaki katika maisha ambayo ndiyo halisi. Tubaki kwenye maisha ambayo ndiyo halisi, kukombolewa kabisa kutoka vifungo, kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye giza. Giza lisituweze tena. Maumivu yasiwe ni sehemu ya maisha yetu, bali maisha yetu yawe ni sehemu ya kufurahia ukombozi, kufurahia wokovu, kufurahia neema ya Mungu iliyokuja. Huo ndio mpango wa Yesu. Tuifurahie kabisa na tukae kabisa ndani ya neema, neema aliyoileta. Tudumu ndani ya hiyo neema, Tudumu ndani ya mapenzi ya Mungu. Huu ndio mpango kamili wa Bwana Yesu kwangu, kwako, kwa watu wote wa dunia. Ana mpango mzuri, sio mbaya. Haleluya. Mungu akubariki na neno hilo liendelee kustawi ndani yako. Endelea kutafakari mpango mzuri wa Yesu aliyokuja nao kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Analo kusudi jema ambalo ni la milele sana, ni la milele sana, na ana mpango wa milele kabisa kwenye maisha yetu. Nimsome kidogo pale kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari ule wa 21. Anasema hivi, 20 mstari, anzia mstari wa 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 21, naye atazaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Amina. Maana yeye ndiye atakaye waokoa watu na dhambi zote. Kwa hiyo mpango wa Yesu ni sisi kutuondolea dhambi kabisa, tusiwe wa dhambi tena. Kwa sababu Yesu akiponya anaponya kabisa. Yesu akibariki anabariki kabisa. Yesu akiokoa anaokoa kabisa. Haokoi robo robo au nusu nusu. Huo ndio mpango wa Yesu. Tuwe watu watakatifu, sio watu waovu tena, sio watu wa dhambi tena. Tuwe watu watakatifu, waliotakaswa kabisa, waliooshwa kwa damu ya Yesu kabisa. Huu ndio mpango wa Bwana Yesu. Tuyaishi maisha matakatifu, tuyaishi maisha ya kweli kweli, tuyaishi maisha yaliyo na kweli. Kanisa liwe kweli kweli la Mungu, lionekane katika kweli ya Mungu. Watumishi waonekane katika kweli kweli ya Mungu, si katika udanganyifu udanganyifu na kona kona, si katika hali isiyoeleweka eleweka, lakini katika hali ambayo kweli kweli wakitazama watu wanaona hapa wokovu upo, hapa Yesu yupo kwa huyu mtu, amekaa na Yesu, anatembea na Yesu. Yesu amekuja ili dhambi ziondolewe, maisha ya dhambi yasiwe ya kwetu tena, sisi tuwe na maisha matakatifu, maisha mapya ndani ya Bwana Yesu Kristo. Amina, amina, amina. Haleluya. Karibu sana. Sasa tupate kuomba. Mungu akuponye, Mungu akufunulie, na mimi anifunulie. Tufunuliwe tena na tena na kujazwa tena. E Baba, asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Ninaomba likaendelee kufanyika uzima kwetu. Naomba likaendelee kufanyika baraka kwenye maisha yetu. Naomba tukaendelee kulielewa, kulitambua, tukaponywe kabisa, tukajazwe nguvu zako, tukajazwe uweza wako, tukauishwe tena katika Roho Mtakatifu. Naomba gusa huyu baba na mama, gusa huyu kaka, gusa huyu dada, gusa huyu kijana na huyu mtoto. Naomba e Baba, tukaijue kweli yako kabisa kabisa, kwa kuwa wewe umekuja ili tuwe huru kabisa kabisa. Msaidie mtu anayenisikiliza, anayenitazama sasa. Roho Mtakatifu ingia kwake sai sai, wakati wote anaposikiliza, hata atakaporudia na kurudia. Roho Mtakatifu mjilie tena na tena, ingia ndani yake, endelea kumkumbusha na kumsemesha, au aendelee kupata uhakika. Tuzidi kuwa na uhakika ndani yetu ya kwamba e Bwana, ulikuja ili sisi tuwe na uzima, tuwe nao tele. Kusudi lako ni kwamba dhambi zote ndani yetu ziondoke, tusiwe wa dhambi kabisa. Maisha yetu yawe ya baraka, yaliyojaa nguvu za Mungu, yaliyojaa neema na baraka za Bwana. Katika jina la Yesu wa Nazareti, naomba gusa maisha ya huyu mtu, gusa maisha yetu tena, tuzidi kuwa na kumbukumbu njema kwamba Bwana umekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele, ya kwamba Bwana umekusudia mema, ya kwamba Baba, mapenzi yako ni mazuri na una mpango mzuri na maisha yetu, ili tuwe katika utukufu wako, tukilitukuza jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Baba Bwana wa utukufu, Mungu mwenye nguvu zote na uweza wote, sasa na hata milele yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naamuru nguvu zozote za giza, magonjwa na mateso yatoke kwa mtu huyu sasa, yatoke kwa Watanzania, yatoke kwenye nyumba zetu, yatoke kwa wana wa Mungu, Yawaachie Baba, tupate kufunguliwa zaidi na kufahamu zaidi kwamba wewe umekuja ili tuwe huru kabisa, tuponywe na kutakaswa kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Mungu tupendaye, Bwana Yesu akujaze baraka na nguvu, uone wiki njema, pokea wiki nzuri ya baraka tena kwa jina la Yesu, amen. Haleluya. Barikiwa, uwe na wiki ya baraka, wiki ya furaha, wiki yenye ushindi. Endelea kujua mapenzi ya Mungu, endelea kujua kusudi la Yesu kwako. Yesu ana mpango mzuri mkubwa. Endelea kutafiti, endelea kuchunguza, endelea kujua kwa jina la Yesu. Amani ya Yesu ikujaze sana sasa na wakati wote. Haleluya. Namba za simu ambazo unaweza kuwasiliana nami, na kama unahitaji kuungana nasi kwa sadaka kwa kazi ya Injili tunayoifanya vijijini, ambayo tutaenda siku sio nyingi, tunaendelea kujiandaa kwa huduma hii. Karibu kwa namba hiyo ambayo utaiona hapo chini ya skrini yako, kwenye simu yako hapo kwa chini utaiona. Karibu pia kuendelea kutuombea. Namba hiyo nikutajie pia ni 0787 62 75 91, na ile ya Vodacom ni 0762 282 439. Ya kwanza ni Airtel ambayo ni 0787 62 75 91. Ya pili ni ya Vodacom ambayo ni 0762 282 439. Ninakutakia baraka nyingi nyingi za Bwana Yesu na wiki iliyojaa baraka na fadhili za Bwana Yesu. Ukaongozwe na Bwana, ukapite salama na kushinda katika jina la Yesu Kristo. Ona kushinda na zaidi ya kushinda na zaidi ya kushinda. Haleluya.